Unafaa kupitia ya class 2, 3, 4, mitihani, kuchunwa na watoto wa class yenu. Sisi tulikuwa tunachuna. Sasa umechunwa na mtoto. Angalia, amekutusi kulingana na level yake na huko shule. Na wewe kila saa kushinda kwa headmaster, ukifanya nini? Amenitusi aje? Sina akili. Wewe si unajua uko nazo? Sio unajua uko nazo? Wajiro, mimi najua niko wa marafiki, mimi watu wote ni marafiki. Hata wenye wanaondoka kanisa wananiacha hapa. Ni marafiki bado tukikutana kwa njia. Hatunaka uadui wa nini? Na ile biashara tulikuwa tunafanya nayo iliisha. Yaani mwingine anasema hata abua na kijana mdogo kama mimi. Mimi ni kijana. Niende kujathira muciĩ wako. Ũgwathwo tu oka gũkũ. Utatawa.
Tatawala.
Msichana wao kama ameolewa, usimtoe kwenye ameolewa ati kijana ako hivi. Tengeneza kijana. Kwani wewe ambao msichana wako ameolewa mahali, si umepata kijana mwingine kwako uude na utengeneze? Wanjiru yeni. Najua Njoroge. Yeni. Mimi hapa ile miaka niko nayo, niko na uwezo wa kudiru na miaka yote. Mimi ndiye founder, ndiye mkubwa hapa. Sasa kwa ninakuingilia sikuingilia sababu sikupendi. Nakupenda. Nataka urekebi. Hiyo kanisa alisema nitasema. Bora sio bezi mtu sana.
Sana.
Ni wewe ukiwaona na uko nje uende waambie sisi tuko na bado tunaendelea. Wadumishe umma wao sababu umma ni umma. Mara hata vile we ni kama hii kitambaa uambiwe ukifanye mtu. Hii kitambaa ati ufanye mambo yako kiwe mtu. Kinawezekana? Ni hii kanisa ukisikia Mungu anasema sitaki kitu fulani, hataki, na hata wewe ujaribu namna gani kuibembeleza. Wakati mwingine hata. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana anaweza akawaambia mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umutii? Kuna wakati inafikaka unaomba mpaka mambo inabadilika. Unaomba mpaka vita iko juu yako inaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba mpaka kitu fulani unataka kwa Mungu kipatikane. Walimwamsha, kwani ulizi tukiisha? Wanafunzi wake hawangeisha sababu wanawapenda. Wengine ndio waliisha, zile merikabu zote zilijitokeza, zikaenda pamoja na Yesu. Ndio zote ziliisha, merikabu ya Jehova akiwa ndani ya hiyo merikabu. Maana inasema aliamuka akakemea dhoruba na mawimbi na ikatii, wema wake ukaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya sana ukiwa wewe evangelist, ni vibaya sana wale watu nimeinua hapa kama my evangelist, mtu kujaribu angalia kuangalia nje tu kidogo.
Amen.
It is very risky. Very risky. Sababu hapa Mungu hapa ni wa hapa. Mungu hapa ni wa hapa. Wa hapa ni wa hapa. Na hawezi kukuinua hapa upotee na njia za kimwili, alafu na hapo nje uende ukatamalaki. Baba yako umemwacha amekubariki na nini? Haleluya. Ndio naona kazi ya Mungu iko na mpango mzuri. Aliamuka akakemea dhoruba na mawimbi na ikanyamaza. Kazi ya Mungu ni kuhakikisha kanisa yake iko imara. Haleluya. Hata kama kuna mawimbi inaipiga, imekuja wakati fulani. Kama hii Kenya yetu imepigwa sana kanisa. Lakini iliyo na kweli na roho, wachungaji hawafai kushinda wakiangalia kwa geti kama kuna askari anakuja. Hapana, iliyo na kweli na roho isoge na kazi. Haleluya. Na Maandiko inasema alipokemea dhoruba na mawimbi ikatulia, kukawa shwari na kukawa kuzuri. Mambo ya watu ikabadilika. Hii kanisa sasa utaona watu wakibadilishiwa maisha na Mungu, utaona watu wakipata pesa yenye Mungu amebakisha huku, utaona watu wakiinuliwa. Tena ndipo kuna kuinuliwa sasa. Alipokemea dhoruba na mawimbi, watu wake wakafika pande hii. Pande ni ile maisha ambayo inakugojeaga, yenye shetani hatakagi uijue ama ufike kwa hiyo maisha. Tena ndipo utafika tu.
Utafika.
Hey, msalimie mwambie lazima utafika sababu ya Mungu. Haleluya. Utafika na wengi watakuuliza siku moja, ni wewe ama sio wewe? Mimi wale watu wameniacha sasa hivi wananiona kwa mitandao, wengine wananiandikia ma message. Ni wewe tu Njoroge. Nini? Mliniacha lakini sikuachwa na Jehova. Mlienda mkasema kanisa hakuna mahali inaenda. Sasa iko na branch na 8, nadhani 8. Ni 8 ama ni 7. Iko na branch zake. Imezaa. Wema Mungu umeonekana. Kwa nini tusitamani Mungu wa aina hiyo? Na nimekuambia leo Mungu hulala na akilala ukosagi kujua. Na mbingu linasema walimwamsha akamuita, kwa nini hulizi tukiisha?
Simama.
Alipoamuka akakemea dhoruba na mawimbi. Wakati mbingu limesimama kwako, kazi yako ni kuomba, ni kuomba, ndio hata ujiwekee maombi yako kwa archive ya mbinguni. Bwana asifiwe. Maombi mengine ifanyage kazi maishani mwako hata kama hujaomba. Haleluya. Haleluya. Alikemea dhoruba na upepo, yote ikaisha.
Merikabu ya Yesu ikabaki na wanafunzi wake ndani, wengine wote waliishia njiani. Haleluya. Tena usiongeze, mwambie your neighbor, asante sababu hujaisha.
Asante kujaisha.
Wewe bado wewe umebakia kwa Mungu, na kwa Mungu ni kuzuri, ni kuzuri, na kwa Mungu ni kwema. Kwa hivyo uzidi kutumikia Mungu, na kukija wakati mwingine unasikia ni kama mbingu limesimama, we omba, omba, kuna Mungu mbingu, na anapoamka anabadilisha hali, anakupa mavazi, anakupa chenye huna, anakupa amani, anakupa furaha. Sababu hasa wenye wako huku ni watu wako na nyota kubwa, boss taenda mbali, bora ni ukiwa na hapo uchunge umma. Bwana asifiwe. Uchunge wale watu hawapendi Mungu, uchunge wale watu ambao hawaogopi Jehova. Kwa mbarikiwe sana unapoondoka leo kanisani hili, ama wenye wananisikiliza kwa mitandao, kama ile kanisa ulienda na Mungu alikupeleka, kama ile yenye mlikuja, tulia ndani.
Yo.
Tulia ndani. Waambiage your neighbor akija huku nilifikaga kitambo sana. Mimi ni wa huku, mimi ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja na dhoruba nyingi na sikasimama, na mimi najua ya kwamba sina uoga, nitafika mbingu na nitazidi kupigana vita. Aliamuka akakemea dhoruba na mawimbi, wema Mungu kaonekana. Kazi yetu sasa ni kukemea kabisa maroho, ni kuombea watu waokoke, ni kuenda ma revival, ni kuenda makrusade wakati ukifika, ni kufanyia Mungu kazi ndiposa wema wake uzidi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu sio baba oga, Mungu anahitaji watu walio na ujasiri. Hai, inua mikono juu tuombe sasa, mahali nimefika. Ubarikiwe, utendee mambo mema. Jehova nakushukuru. Nasema Mwokozi ni asanti. Watu wako wamekusikia na watu wako wamekuelewa Bwana. Na wamesikia ni vyema kuwa merikabu yako Yesu Kristo, na ni vyema kuwa ndani yako na uwe ndani yao. Sababu kuna wakati unafikaga kuna kuwa na kutetemeka, na mtu kama hajajenga nyumba yake katika msingi mwema huwaga inabomoka na inasahaulika. Jehova, tunaombea jina la Emmanuel, hasa hapa headquarter, uzidi kushikilia waliobaki, ni sababu ni wako na unawapenda. Wametoboa mengi Jehova, wamepitia mengi lakini umewashindania. Jehova, nasema ni asante. Zidi kuwabariki sasa. Yeyote alikuwa na mambo mazito, mbingu lake lilikuwa limefungika, tayari limefunguka Bwana.
Amen.
Nimetangaza baraka ya pesa, baraka ya mavazi, baraka ya school fees, baraka ya rent, baraka ya chochote mtu alikuwa anahitaji maishani. Kama mtu ameshinda vita Bwana, anavalishagwa taji la ushindi.
Amen.
Wavalishe mataji sasa Bwana, wainue na watendee mambo. Walio wagonjwa majumbani kwao, pressure, cancer, whatever, hiyo magonjwa yote mabaya kishetani, kina moshi, uchawi na uganga, nimeikemea Mwokozi na nimeiharibu. Nimetangaza baraka, nimetangaza amani na nimetangaza breakthrough. Asante Mungu sababu kusikia na kutenda na kuonekana. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Simubarikiwe sana.
Amen.
Na mtendee mambo mema.